Tumemaliza ziara yetu ya mtaa kwa mtaa katika kata ya Kimbiji ambayo ina mitaa 6. Tumekutana na changamoto mbalimbali za wananchi ambazo tumeweza kuzitolea ufafanuzi, lakini kubwa ambalo wananchi wamelalamikia ni kwamba ucheleweshaji wa vibali vya ujenzi kutoka manispaa, na wataalamu wamekiri, nimewaelekeza kwamba vibali vyote vitoke kwa wakati. Watu wanapotaka kujenga wanakuja kuomba, basi watolewe kwa wakati. Tuna imani litaenda kurekebishwa, na kama tunavyotambua mtu anapotuma maombi ya kibali cha ujenzi kinatakiwa kitoke ndani ya wiki moja. Nina imani watafanya hivyo, watu waendelee kuja kufanya maombi ya ujenzi, wasijenge bila kupewa vibali vya ujenzi. Kuna migogoro mingi inatokea kwa mtu kujenga bila kibali cha ujenzi. Unapopata kibali cha ujenzi unajihalalishia jambo lako kwamba unalifanya kwa uhakika na salama. Kwa waombe maombi watume na yatatolewa kwa wakati.
Mimi kwa jina naitwa Mbaraka Abdullahi Buchu, ni mkazi wa mtaa huu wa Kizito Uonjwa katika kata hii ya Kimbiji. Sasa kuna kero ambayo kwanza nafahamu na natambua umuhimu wa vibali vya ujenzi. Kwanza binafsi nafahamu kwa kutokana na mfumo na mfumuko mzima wa sasa hivi, watu dhuluma ya viwanja, kudhulumu viwanja, mtu anawezekana akauziwa eneo, muuzaji akawa si wake, aliyeuza akawa eneo si lake. Unaona bwana? Sasa upatikanaji wa kile kibali, kuja pale watu wataalamu kuja kukagua, kutakuwa kunapatikana kwamba kujua kwamba huyu muuzaji wa hichi kiwanja ni cha kwake au si cha kwake, ambaye anataka kujenga hichi kiwanja ni chake au si chake. Kwa maana inakuwa ni vizuri sana kuwa kupatikana kwa kibali ili kwa ajili ya majenzi ya raia huku inakuwa ni vizuri na umuhimu wake ni mzuri sana, tunaufahamu. Ila isipokuwa kuna changamoto kidogo ambazo zinazopatikana ndani ya hivi vibali ambavyo unaweza ukavifuatilia ukawa muda kidogo ni mrefu kuvipata hivi vibali. Na ndio maana nimefikisha changamoto hii kwa mkuu wa wilaya. Mkuu wa wilaya naye ametueleza kwamba ndani ya wiki moja ndio taratibu ambazo zinavyotakikana kwamba kibali raia akashakipata kwa ajili ya ujenzi. Mkuu wa wilaya ametuachia namba zake ili kwa baadaye tumpigie pale mtu anapoona kuna kero ambayo inakwenda ambapo ameipata kibali hajakipata ndani ya wiki moja imepita, basi tumpigie mkuu wa wilaya, yuko tayari kutusaidia ili tukipate kile kibali kwa wakati ili tupate kuendeleza majengo yetu. Kwa hilo nalishukuru kwa mkuu wa wilaya kutufanyia haya. Tumelipokea vizuri kwa shangwe na tumefurahi sana kwa sababu kilikuwa ndio kinatuletea ugumu kidogo katika majenzi huku kwetu. Wito wangu kwa wananchi wenzangu kwamba waelewe umuhimu kwanza wa kile kibali. Ni wajibu kukifuatilia kibali kwamba kina umuhimu sana, unaona bwana, ili kinatusaidia sisi wajenzi pamoja na wale ambao tunawauzia maeneo yetu kwa ajili ya kujenga, kwamba ni muhimu tukifuatilie kwa taratibu na wepesi huu tumeshapewa na mkuu wetu, basi itakuwa heri kwetu.
Sawa, kwa jina naitwa Mohamed Midawa NKA Ndumbwi. Hili swala kusema ukweli lilikuwa linatuletea usumbufu hapo zamani. Kwa sababu unapokwenda kuomba kibali, unasikia muda unakuwa mwingi, si chini ya miezi mitatu, si chini ya miezi mitatu unakuwa hujapata kibali. Lakini sasa utakuwa ni umuhimu, na ametueleza kwamba ni jambo la muhimu, baada ya wiki moja kwa ushahitaji kibali na unakipata, basi itakuwa hakuna usumbufu. Kwa sababu zamani watu walikuwa wanajenga, mtu anakuja wilayani ambaye sijui muone mkurugenzi, sijui muone nani, sijui muone nani. Umesikia? Matokeo yake muda unakuwa mwingi, na yule mtu ile hela yenyewe mfano kauza kijikata chake, yani kijieneo chake kakata, kauza. Sasa huo ni mlolongo mwingi kwenda wilayani, kurudi, kwenda wilayani, kurudi, ile pesa inaisha. Mtu ndo anapoamua bora ajenge kule. Lakini sasa kama itakuwa kwamba kile kibali kinapatikana kwa umuhimu, umesikia, kwa mfano baada ya wiki moja mtu anaweza akatenga, hii laki moja itanitosha kwa ajili ya kibali. Alafu gharama ya kibali watu wengi sana wanakuwa hawaijui. Mtu mwingine anakuambia kibali si 500,000, milioni. Bora ingekuwa inatangazwa wazi. Ili mwananchi unamsha, bwana wewe unapojenga nyumba hii kibali chako kinabidi ulipe kiasi kadhaa. Unapojenga nyumba hii inabidi kibali chako ukate kiasi kadhaa. Lakini matokeo yake unaambiwa wewe kata kibali. Hujui kwamba kibali hicho unachoenda kukata kina gharama ya shilingi ngapi. Huelewi. Sasa watu wengi sana na wananchi wengi ndio wanaposhindwa hapo. Mtu anaona bora je, ngoja nijenge. Anavizia kwamba Jumapili na Jumamosi wakaguzi hawaji, mtu anajenga. Lakini sasa kama ungekuwa naye kwa wazi sana wananchi, hakuna tatizo. Kwanza ajue gharama ya kibali shilingi ngapi.
Kwa sababu na imani kwamba wananchi wengi hawaelewi gharama ya kibali ni shilingi ngapi. Alafu na ufuatiliaji unakuwa ni mkubwa.
Pengine labda nyinyi kama wananchi, ni changamoto zipi ambazo mlikuwa mnazipata kama huna kibali na unafanya ujenzi lakini
Unajua unapofanya ujenzi bila ya kibali changamoto ni nyingi sana. Kwanza unakuwa wewe mwenyewe binadamu au wewe mwananchi unakuwa hujiamini katika ulinzi wako. Ukisikia na gari tu imepita, wakaguzi ni vibali, unajificha. Na matokeo yake gharama inaweza kawa gharama kubwa. Mtu unaweza bahati mbaya umekamatwa, na watakapokamatwa inakuwa matokeo yake kwamba unalipa kushinda hata ile gharama ambayo ungeenda kupata kibali. Hapo ndio usumbufu unapokuja. Mfano kama vile wanakufundisha kwamba wewe mwananchi bora ungekata kibali kuliko ni kujenga bila kibali, gharama yake inakuwa ni hii.